Baada ya matayarisho kabambe, timu ya taifa kina dada ya volleyball ilitajwa hii leo na ni wachezaji watatu wapya waliojumuishwa kikosini. Wachezaji watakaowakilisha Kenya ni Evelyn Makuto, Esther Wangechi, Diana Hisa, Ruth Jepngetich, Janet Wanja, Roslyn Odhiambo, Noel Murambi, Lydia Maiyo, Mercy Moim, Braxidis Hadambi, Judith Tarus na Florence Bosire.
The World Championship, most of those teams are very well prepared. So I'm looking at it like across the board, we really have to work hard to beat everybody.
Timu hiyo iliyokuwa imekita kambi katika uwanja wa Kasarani ilifanya mazoezi yake ya mwisho hii leo, na kulingana na kocha mpya Paul Bitok, timu hiyo itafanya vyema kushinda matokeo ya hapo awali.
We had a problem of the format which was being used by FIVB, but now we are going to go round robin to all teams, not like before where we had 4 in a group. You play 3 matches and you are kicked out of the tournament.
Hata hivyo, Kenya haijawahi kushinda seti hata moja kwenye mashindano ya dunia na itakuwa mara ya kwanza iwapo Kenya itaishinda Algeria kwenye mashindano hayo.
We had a problem of the reception, and then our attack also is not very good, especially when we have very bad reception. And now we are working hard on the reception part, and if it will not work, then how can we make a good attack out of bad reception?
Timu hiyo itaelekea Misri tarehe 2 kuchuana na timu ya taifa ya Misri na vilabu viwili nchini humo kabla ya kusafiri hadi Japan kwa mazoezi zaidi. Timu hiyo inatarajia kushinda mechi zake dhidi ya Algeria na Jamhuri ya Dominika.